Lakini Bahari Kuu pia nako, miongoni mwa zabuni zilizotangazwa ni ujenzi wa meli yenye uwezo wa tani kuanzia 3000 mpaka 3500 ambayo itakuwa inasafirisha abiria, mizigo na shughuli za kibiashara kati ya Zanzibar na bara. Lakini tunataka tuende mpaka Komoro. Ujenzi huu utakapokamilika kutakuwa na usafiri wa ndani, tutapita mpaka Mafia pia.
BT BUSY TRAFFIC.
Ndio bana, kupitia BUSY TRAFFIC, Mheshimiwa PM, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akitanabaisha kuhusiana na mpango wa serikali kuendelea kuboresha usafiri katika maziwa pamoja na bahari kuu, na ndio hivyo kwamba tupo katika process za kujenga meli mpya kabisa ambayo itakuwa inafanya safari zake kutokea Tanzania bara kuelekea Zenji, na hilo ni jambo jema kweli kweli. Lakini maboresho pia ya meli katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, Nyasa yanaendelea. Kwa hiyo hizi ni harakati za serikali ya awamu ya sita katika kuendelea kufanya mengi makubwa zaidi na zaidi. Wakati hayo yakiendelea katika sekta ya elimu, BUSY TRAFFIC Review Magazi Juto imenusa story kuhusiana na Waziri Profesa Mkenda ambaye anakalia kiti cha waziri wa elimu, sayansi pamoja na teke linalokujia. Na taarifa ninayoiona sasa hivi ni kwamba waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka wadhibiti ubora wa shule kote nchini na wale ambao wanahusika na kudhibiti ubora basi wahakikishe kwamba wanakuwa wanaharakati wa kuhakikisha elimu inatolewa basi inakidhi mahitaji ya jamii. Umeona bana? Kwa hiyo usiwe mdhibiti ubora wakati inawezekana kwamba bado ubora kwenye elimu hauonekani. Kwa hiyo Profesa Mkenda ametoa agizo hilo jijini Dodoma leo hii alipokuwa akifungua kikao kazi cha tathmini ya utendaji kazi wa idara ya udhibiti ubora katika shule mbalimbali. Nafikiri hao wapo katika kila kata wakisimamia masuala mazima ya ubora. Sasa itabidi tuwatafute pia tuwaulize kwamba ni ubora gani ambao mnaangalia. Umeona bana, ubora wa elimu inayotolewa, ubora wa nyenzo, miundombinu ambayo inatumika kufundishia, ubora wa walimu ambao wanatoa hiyo elimu. Umeona bana, kwa sababu kama unahitaji kitu bora unahitaji kuwa na watu bora pia katika field ambao watakupa jambo ambalo limekamilika. Hivyo naelewa kile ambacho anakifanya Profesa Mkenda ni kitu kizuri ambacho kitaleta manufaa kupitia elimu yetu ya Tanzania.
Enendeni mkatusaidie kuangalia ubora wa elimu. Nendeni mkawe mboni ya jicho la elimu. Nendeni mkaandike taarifa nzuri, lakini juu ya yote na muwe wanaharakati na muwe ving'ang'anizi kuhakikisha kwamba yale yanaweza kufanyika kuleta ubora nchi yetu, mnang'ang'ania mpaka yanafanyika. Sio jamani? Na wapeni license leo. Nendeni mkatusaidie kwenye hilo. Kwa sababu nchi hii haiwezi kushindwa kujenga vyuo vya shule. Haiwezi. Asikudanganye mtu. Hakuna halmashauri imeshindwa kujenga vyuo vya shule. Ni kwa sababu kuna watu hawajui kwamba watawajibika kwa kutofanya kazi hiyo.
BT BUSY TRAFFIC.